Naam, katika mwendelezo wa kukusogezea matukio kuhusiana na mzozo wa Russia na Ukraine, asubuhi ya sasa tumepata taarifa inayosema kwamba Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amemweleza Waziri wa Ulinzi wa Russia kuwa taifa hilo lina haki ya kujilinda dhidi ya Ukraine ambayo inatumia makombora ya masafa marefu kutoka mataifa ya Magharibi. Kim Jong Un ametoa kauli hiyo alipomkaribisha Waziri wa Ulinzi wa Russia na kuzungumza kupitia Chombo cha Habari cha Taifa cha Korea Kaskazini cha Korea KCNA. Kim Jong Un alikutana na Andrei Belousov jijini Pyongyang huku akishutumu Marekani na mataifa ya Magharibi kuiwezesha Ukraine kutumia silaha zake ambazo ni makombora ya ATACMS na Storm Shadow yanayotengenezwa nchini Uingereza na Ufaransa. Amesisitiza kuwa endapo Ukraine ikiendelea kushikamana na mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani, basi Russia isisite kujibu mapigo na kushambulia miundombinu na vikosi vya Volodymyr Zelenskyy nchini Ukraine. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alisisitiza kuwa taifa hilo linaendelea kuimarisha uhusiano na Russia hususan wa kijeshi chini ya makubaliano ya kimkakati ambayo mataifa hayo yalisaini mwezi Juni mwaka huu. Hata hivyo, chombo hicho cha habari hakikuweka wazi iwapo Kim Jong Un na Belousov walijadiliana kuhusiana na wanajeshi wa Korea Kaskazini waliopelekwa katika uwanja wa vita eneo la Kursk nchini Russia kupambana dhidi ya vikosi vya Ukraine ya Volodymyr Zelenskyy. Wakati Kim akitoa kauli hiyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy ametoa masharti mapya yanayotaka yatekelezwe ili kumaliza vita baina ya taifa lake na Russia ya Vladimir Putin. Zelenskyy akizungumza katika kipindi cha mahojiano na kituo cha Sky Sport kinachoongozwa na Stuart Ramsay, amesema jumuiya ya kujilinda ya NATO inatakiwa kusimamia na kuzilinda sehemu ambazo hazijavamiwa na vikosi vya Russia, ndipo atasitisha vita yake dhidi ya taifa hilo la Vladimir Putin. Wakati huo huo, ameitaka NATO kuyatambua maeneo ya mpakani mwa taifa hilo ambayo yanashikiliwa na Russia kuwa ni sehemu ya ardhi ya Ukraine, ndipo atasitisha vita hiyo dhidi ya Russia. Tofauti na hivyo, Ukraine itaendelea kupigana dhidi ya Vladimir Putin. Kupitia mahojiano hayo, Zelenskyy ameeleza hofu yake juu ya ujio wa rais mteule wa Marekani Donald Trump, akitamka na kudai kwamba huenda mteule huyo akayatumia maeneo hayo ya Ukraine kumaliza mzozo kwa kuyakabidhi kwa Rais Vladimir Putin kwa kigezo cha kusaidia Ukraine kujiunga na NATO. Namnukuu, "Kama tunahitaji kukomesha vita hii ambayo imefufuka na tunahitaji kuyaweka maeneo yote ya Ukraine ambayo hayajakaliwa na Russia chini ya mwamvuli wa NATO na yawe chini ya uangalizi wa mataifa wanachama wa NATO. Na tunapaswa kulifanya hilo kwa haraka. Baada ya hapo, Ukraine itafanya itakavyoweza kuyarejesha yale maeneo ambayo tayari yametwaliwa na yanakaliwa na vikosi vya Vladimir Putin." Hiyo ni kauli ya Zelenskyy alipozungumza na Sky News. Zelenskyy anasema kusitisha mapigano ni jambo linalowezekana, ila iwapo Vladimir Putin hatoendelea kuishambulia Ukraine na kujitwalia maeneo zaidi katika taifa lake. Amesisitiza kuwa NATO inatakiwa kuchukua hatua za haraka kuyawekea kinga haraka maeneo ya Ukraine ambayo bado hayajafikiwa na Russia ili yasije kuishia mikononi mwa hasimu wake Vladimir Putin. Katika mahojiano yake hayo ya kwanza na kituo cha Uingereza, Zelenskyy amesema anatambua kuteuliwa kwa Rais Donald Trump, huku tumaini lake likiwa kwamba Marekani itaendelea kushirikiana na Ukraine katika mapambano hayo, na kusema anaungana mkono sana na rais wa mteule wa Marekani Donald Trump. Namnukuu, "Ninahitaji kufanya naye kazi na Trump moja kwa moja kwa sababu najua anapokea sauti mbalimbali kutoka kwa watu ambao sauti nyingine zinampotosha kuhusiana na Ukraine, na ndio maana hatuhitaji kuona watu wanaomzunguka wakiharibu taswira ya Ukraine kwa Trump. Haitokuwa na msaada wowote zaidi ya kuleta uharibifu wa kumlisha taarifa ambazo sizo. Ndio maana nataka nizungumze naye mimi mwenyewe na kumpatia ideas mbalimbali juu ya namna ya kumaliza mzozo huu. Hivyo ndivyo amesema Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy. Alipoulizwa iwapo ameshawahi kuzungumza na Trump, Zelenskyy amesema walishawahi kuzungumza mwezi Septemba alipotembelea jijini New York na kusema kuwa tulikuwa na mazungumzo ambayo kiukweli yalikuwa mazuri na yenye kujenga. Zelenskyy katika mahojiano yake hajawahi kuweka bayana iwapo yuko tayari kuyaachia maeneo ya Ukraine yaliyoko mikononi mwa Russia, Hususan eneo la Crimea ambalo lilichukuliwa na Russia tangu mwezi Februari 2014. Na alisisitiza kwamba jambo hilo halitowezekana kwa kile alichodai kwamba katiba ya Ukraine inakataza kuruhusu eneo lake kutwaliwa kiholela na hata raia wake anaamini hawatokubali kuwa chini ya taifa lingine bila ridhaa yao. Hadi sasa takriban majimbo matano ya Ukraine yako chini ya usimamizi wa vikosi vya Russia, na mwezi Septemba 2022 Russia ilitangaza kuyashikilia maeneo mengine ya taifa hilo likiwemo jimbo la Donetsk, Kherson, Luhansk na Zaporizhia. Hata hivyo, ZELENSKYY amekuwa akijinasibu katika jumuiya za kimataifa kuwa maeneo hayo bado ni mali ya taifa la Ukraine, huku akitamba kuwa atafanya kila analoweza kuyarejesha chini ya utawala wake na kuapa kuwa hatokubaliana kuyaachia kwa njia ya amani. Mimi ni kuombe uendelee kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.